Ni siku nyingine, saa nyingine tena tumekutana kupitia YouTube channel yetu. Kama kawaida, ni kukaribisha tena kwa mara nyingine ili tuendelee kupeana updates zote zinazojili ndani na nje ya nchi. Ni live kabisa Azam FC na Simba Sports Club leo saa 1 kamili za jioni, moja kati ya mechi bora ya kisasi ambayo tunatarajia kuiona leo majira ya saa 1 jioni pale katika dimba la Uwanja wa Taifa. Kwa asilimia kubwa walimu wa timu zote mbili wamesomana vya kutosha na wamewahi kukutana mara moja katika ligi. Hii ni tofauti tofauti kabisa, yani hii ni mechi tofauti na ya ligi kuu ambayo timu inapambania alama. Hapa ukifungwa basi ni rasmi unakuwa umetoka kwenye mashindano. Game ya approach za mashindano kama haya huwa ni tofauti na mechi za ligi. Nategemea walimu wa timu zote mbili watakuja na surprise, yani package kulingana na uhitaji wa mchezo wa leo kwa timu zote mbili. Azam wanataka taji hili la Azam Sports Federation Cup ili washiriki michuano ya kimataifa msimu ujao, na Simba wanataka taji hili ili waweke heshima ya kubeba mataji mawili makubwa ndani ya msimu mmoja. Aristica Cioaba, anaitwa Cioaba, hana matokeo mazuri sana kwa siku za hivi karibuni kwenye ligi, ambaye ni kocha wa Azam. Amefungwa mechi moja na kusuluhu mechi mbili kati ya mechi tatu za mwisho kucheza, tofauti na Sven ambaye mechi tatu za mwisho ameshinda mbili na kwenda sare mechi moja iliyokuwa ya mwisho. Tuachane na matokeo na turudi kwenye uhalisia wa mechi ya leo. Huu ni mtihani mkubwa sana kwa kocha wa Simba Sven ambaye anakwenda kuivaa Azam ambayo inalitaka kwa udi na uvumba kombe la Azam ili ikate tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa inayofuata. Kwa upande wa timu zote mbili, nikianza na Simba, wanaonekana kubadilika kwa mechi chache zilizopita. Kipindi cha nyuma kidogo walikuwa wanatumia mfumo wa 4-4-2, lakini kwa siku za hivi karibuni tumeona wakibadilika na wanatumia zaidi 4-2-3-1. Naiona bato kwenye eneo la midfield pale baina yao na Azam ambao wanatumia sana 4-4-2. Nategemea kuwaona Azam wanaingia kwenye mchezo wa leo wakiwa na double pivot ili kuifanya Simba wasiweze au wasiwe watawala kwenye eneo la midfield pale. Wanawafahamu vizuri kabisa na wanafahamu kuwa kama ukiwaruhusu Simba walitumia eneo lile vizuri zaidi, hilo ni rahisi sana kukuadhibu kwa sababu wana viungo hatari. Kila wanapokaribia kwenye final third ya wapinzani pale wanakuwa kama mbogo. Simba wanatakiwa wawe makini zaidi kwenye flanks. Azam wanapita zaidi pembeni, na kama wakiwaruhusu tu walitumie zaidi eneo hilo watawaadhibu. Simba wachezaji wa kuchungwa zaidi leo pale ni Chama, na Azam mchezaji wa kuchungwa ni Niva Tigere. Kwangu hii ni vita baina ya Sven na Aristica Cioaba. Niseme tu kila la heri kwa timu zote mbili hizi hapa, lakini kikubwa ni kwamba tusisahau pia kusubscribe, kulike na comment, kwa sababu matokeo ya mechi hizi zote mimi nitahakikisha na kuletea hapa hapa kupitia YouTube channel yetu. Niseme karibu sana na asante kwa kuendelea kutuamini na kuendelea kutufuatilia kupitia Msela TV.